Baada ya kupata habari ya kwamba Elon Musk na kampuni yake ya Tesla wanakuja na roboti ambao watakuwa na hisia na matendo kama ya binadamu, nikajiuliza vitu vingi sana, na moja kati ya swali ambalo nilijiuliza, itakuwaje pale ambapo roboti hao wakatokea kucorrupt, ama ikatokea uko na roboti alafu ukamkera, inakuwaje? Kwa sababu nimeangalia moja kati ya movie ambayo inaelezea vitu kama hivi. Hii ni movie inaitwa M3GAN, movie ambayo dada alimtengeneza robot kwa nia nzuri kabisa ili aweze kukaa na mtoto wa dada yake, kitu ambacho baadaye kikaja kikaleta madhara makubwa sana. Hii ni movie inaitwa M3GAN. Karibu nikupe habari kuhusiana na M3GAN. Huu ni ulimwengu wetu, ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, inaitwa Movies in Swahili, na karibu sana. Binti mwenye umri wa miaka 8 anaitwa Kedi, ambaye baada ya wazazi wake kufariki kwa ajali ya gari analazimika kwenda kuishi kwa anti yake anayeitwa Jema. Jema ni msichana ambaye anatengeneza marobot katika kampuni ya kiteknolojia inayoitwa Sito Toy Funk. Jema kwenye kampuni hiyo anatumia resources za kampuni kwa ajili ya kutengeneza robot alilolipa jina la M3GAN. M3GAN kwa maana ya kwamba M3GAN, yani Model 3 Generative Android, robot lenye muonekano wa mtoto wa kike mwenye umri kuanzia miaka 7 mpaka 10 na mwenye kutumia software za AI, yani Artificial Intelligence, ambaye ametengenezwa kuwa na uwezo wa kuishi na mtu na kuwa na hisia kama binadamu. Ila wakati M3GAN kwa mara ya kwanza ametengenezwa, yuko maabara anafanyiwa majaribio, anaonekana kuharibika baada ya kukosekana moja kati ya kifaa katika mwili wake. David, bosi wa Jema, anatokea na kugundua ya kwamba kuna project ambayo inafanyika pasipo yeye kupewa taarifa, kitu ambacho kinamuuzi sana David na kuamua kwamba hiyo project iishie hapo. Jema akiwa nyumbani anakuwa na wakati mgumu sana kuwa na connection na mtoto wa ndugu yake, kwa kuwa yeye yuko busy sana kufanya research za kutengeneza maroboti. Lakini Kedi alivyomtembelea Jema kwenye ofisi yake ya nyumbani na kukutana na robot anayeitwa Bruce, ambaye Jema alimtengeneza kama moja ya research akiwa chuoni, Jema anapata wazo na kugundua kwamba ni vyema akammalizia M3GAN kwa sababu ni project ambayo iliishia njiani, akammalizia ili kumpa access ya kukaa na Kedi, yeye itamsaidia kuwa busy na kufanya vitu vyake vingine. Jema anaanza kumtengeneza upya M3GAN na kumkamilisha, kisha anamfanya kuwa chini ya Kedi. Jema anamchukua Kedi na kwenda naye ofisini ili kumuonyesha bosi wao David, na anaipenda sana project hiyo. Kisha anapata wazo na kusema ya kwamba hii itakuja kuwa mapinduzi makubwa sana katika utengenezaji wa robot. Siku moja wakiwa ofisini katika mazungumzo tu ya kirafiki, Jema anazungumza kwamba M3GAN anamsaidia sana katika kuishi na Kedi, kitu ambacho wafanyakazi wenzake akiwemo Tessie na Cole wote wanampinga na kuambia kwamba sio vizuri, inakuwa kama vile wamemtengeneza robot achukue nafasi ya binadamu. Hata Lydia ambaye ni therapist wa Kedi akalisema hilo kwamba haifai, haipendezi. M3GAN anaanza kufanya kazi kwa kujitegemea zaidi katika kumlinda Kedi. Anamuua mbwa wa jirani wa Jema anaitwa Celia ambaye alivamia Kedi hapo awali akiwa anacheza. Siku moja wametoka kucheza na watoto wenzake, Kedi anakutana na mtoto mmoja ambaye ni mchokozi sana, anapenda ukorofi, anaitwa Brandon. Brandon anaonekana kama vile kutaka kumuonea Kedi, ila bahati mbaya M3GAN anatokea. Kwanza anamzuru Brandon, lakini pia anamkimbiza. Mwisho wa siku Brandon anakimbia na kuangukia barabarani ambapo anagongwa na gari. Celia anakuja kumlaumu Jema kwa kuwa chanzo cha kupotea kwa mbwa wake. M3GAN usiku anaamka na kuanza kulia kama mbwa wa Celia. Mwisho wa siku Celia anatoka nje na kujua kwamba labda mbwa wake amerudi, ila anakutana na M3GAN. M3GAN ambaye pia anaamua kumzuru na kumuua kabisa Celia. Asubuhi polisi wanakuja kumuuliza Jema kama alisikia chochote, lakini anakosa majibu ya kuwapa, huku akianza kuwa na wasiwasi na M3GAN kuwa anafanya hivyo. Anaamua kutaka kutazama video ambazo zinaonyesha matukio yote ya M3GAN, lakini anakuta mafaili yameharibika. Unajua jinsi ambavyo M3GAN ametengenezwa katika mfumo ambao macho yake ni kamera. Kwa hiyo kila tukio ambalo M3GAN anafanya linatengeneza rekodi ambayo inachukuliwa na kuwa uploaded katika server. Kwa hiyo ni rahisi kwa Jema kuweza kwenda katika server na kuangalia M3GAN amefanya nini na nini, lakini ubaya ni kwamba anakuta yale matukio yote mabaya yamecorrupt mafaili yake, kitu ambacho anapata wasiwasi sana. Akiwa ofisini bado anaendelea kuchambua chambua nyumbani kwake, anatokea M3GAN na kumuuliza maswali, kitu ambacho kinamshtua sana Jema kuona vipi, mbona M3GAN amekuwa na maswali magumu na msimamo kama binadamu. Inabidi sasa kumdanganya na kumzima manual. Anamchukua na kumpaki vizuri kurudi naye ofisini kwao.
Nakumbuka ya kwamba baada ya David kuona ile project ya M3GAN na kuipenda, ikabidi sasa atafute sponsors ambao watakuja kuweka mpunga ili project ifanyike kwa ukubwa zaidi. Hiyo siku ambayo Jema amemchukua M3GAN kumpeleka ofisini ni siku ambayo wageni wanatakiwa kwenda kuangalia jinsi gani ambavyo M3GAN anafanya kazi ili waweke mpunga. Ila baada ya kufika kule mambo yakabadilika, kwa sababu Kedi mwenyewe alikasirika sana baada ya kuona M3GAN amezimwa, kitu ambacho Jema akamwambia ya kwamba nilikosea sana kumtengeneza huyu mdoli, kitu ambacho nilitakiwa mimi na wewe tukae muda mrefu, tukae tuongee, niwe na kulea, lakini nimekuachia robot, kitu ambacho nimekosea. Kwa upande wa Kedi, kwa sababu ni mtoto hakuelewa, akapaniki kwa sababu tayari alishamzoea M3GAN. Jema anaamua kumchukua Kedi na kumpakiza katika gari ili warudi nyumbani, lakini akiwa njiani anampigia rafiki yake anaitwa Tesi na kumwambia kwamba afute kumbukumbu zote katika kichwa cha M3GAN, kitu ambacho simu ile ambayo imepokelewa kumbe ya kupokea Tesi. Wakati M3GAN amezimwa alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya vitu vingine kama vile kuhaki cell phone. Kwa hiyo ile simu ya Tesi alihaki yeye, na kile kitu ambacho amepokea na kuongea ile maongezi yalikuwa ni yeye pasipo kugusa ile simu. M3GAN anaamua kuwageukia Tesi na Cole wakati wakitaka kumzima na kutaka kumnyonga Cole, kisha anaenda kusababisha mlipuko kwenye maabara. M3GAN ambaye anataka kutoka kwenda nyumbani kwa Jema anakutana na David kwenye korido ambaye anacheza mziki, kisha anamkimbiza na kumchoma kwa upanga kwenye lifti. M3GAN ambaye anafanya baadhi ya mauaji katika jengo hilo anafanikiwa kutoka nje na kuchukua usafiri kurudi nyumbani kwa Jema. M3GAN anafika nyumbani wakati Kedi akiwa chumbani kwake. M3GAN anazungumza na Jema kwamba kuhusu malezi ya Kedi, anamwambia hakutaka kumlea kuanzia mwanzo na ndio maana ameamua kumtengeneza yeye, hivyo kwa nini anajidai kumtaka sasa? Jema anataka kupambana na M3GAN, lakini M3GAN anamshinda na kumbamiza kwenye meza, kitu kinachomshtua Kedi chumbani na kuja kuuliza nini ambacho kinaendelea. Ila kwa sababu M3GAN ana uwezo wa kukopi sauti ya watu, anakopi sauti ya Jema na kumjibu Kedi ya kwamba kila kitu kiko sawa. Kedi anarejea chumbani na mapambano kati ya M3GAN na Jema yanaendelea, kwa Jema kumwagia M3GAN maji yaliyopo kwenye glasi kisha kukimbia kwenye labu ya nyumbani kwake. M3GAN anamfuata huku wanazichapa kiasi cha M3GAN kuharibika, japo anamzidi nguvu Jema na kutaka kumchoma kwa penseli ili Jema aparalyze na kuambia kwamba hataki kumuua kwa kuwa Kedi atajua na atamchukia. Wakati M3GAN anazungumza haya, kumbe Kedi alisikia na kumwamsha robot anayeitwa Bruce na kupambana na M3GAN. Mwisho wa siku anafanikiwa kumgawanyisha M3GAN kati kati, lakini M3GAN bado anakuwa active na kutaka kupambana na Kedi. Kabla ya Jema hajawahi na kuharibu chipu yake iliyopo kichwani kwa kutumia screwdriver, kitu ambacho kinamfanya kabisa M3GAN kuangamia. Mwisho wa siku wanafanikiwa kutoka ndani ya nyumba. Walipotoka ndani ya nyumba, inaonekana AI wa nyumbani kwa Jema anaamka mwenyewe active na kamera inawaangalia Jema na Kedi wakiondoka, kitu ambacho kinamaanisha kwamba wakati M3GAN anauliwa aliweza kutoa data zake zote na kuzihamisha katika AI mwingine, yani amemuhaki AI mwingine. Ni sasa kuwe na robot wawili, mmoja akajua kabisa mimi nitauliwa, kwa hiyo anachofanya anamhaki yule mwingine, akili yake yote inahamia kwa robot mwingine. Kwa hiyo nadhani hii movie ya M3GAN ni movie ambayo itaendelea anytime. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Hii inaitwa Movies in Swahili. Ni vyema ukachukua time yako ukashare na washikaji zako ukatuambia ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi katika movie ya M3GAN. Tayari umeiangalia ama baada ya kupata habari ndio unakwenda kuangalia? Asante sana na endelea kukaa na sisi anytime.